Wabunge wa Mount Kenya. Wahenga walisema ya kwamba mtoto akililia wembe mpe. Mulipewa wembe kwa sababu mlikuwa mmelilia wembe kwa William Ruto muda mrefu. Kuna watu walidanganya Kindiki Mount Kenya East ya kwamba Gachagua akiondolewa watapewa kiti ya deputy president. My friend, mtajua kwa umbwa ni nje na jinsi umeanza kujua kwa umbwa na nje. Sai munalia, munalia nini? Sai mnanisikia mkitajataja, oh, tangu mpeleke motion kutolewa Gachagua, mnasikia jina la Gladys Wanga, mnasikia jina ya Anne Waiguru, mnasikia jina ya Raila Odinga. Hamukujua. Hamukujua. Hizi ndio vitu ya kwamba kabla kutimua ndugu yako, anza kufikiria mara mbili. Waswahili wanasema afadhali nusu sare kuliko sare kamili. Afadhali Gachagua huyo mbaya ambaye ni mtoto wenu kuliko sasa mnaenda kukosa deputy president na mtakosa president forever kwa sababu jinga yenu.
Iko sawa hiyo.
Hiyo ni jinga yenu nyinyi mtaka.
35 years wakiwa kwa serikali
Sisi tumewatetea nyinyi ambao viongozi ambao mmechagua ambao hamna akili, mnatimua naibu rais. Sasa mnalia kwa corridor, mnalia kwa TV, mnalia kwa vyombo vya habari, hamkujua. Mulijua. Kwani unafikiri William Ruto ni mjinga? Sasa atoe Gachagua, yeye pia kama rais pia arudishe kitu Mount Kenya, kwani amerogwa? My friend, kwani unafikiri Ruto ni mlevi? Ruto si mlevi. Hizi ni vitu lazima mjue. Msipojipanga,
watapangwa.
hawa watu wa Mount Kenya, hawa wabunge walidharau Uhuru Kenyatta, wakakuja tena wakadharau Gachagua. Sasa saa hii mnataka kudharau nani? Mtajijuta nyinyi mwenyewe na mtateseka nyinyi mwenyewe. Iwapo jana Uhuru Kenyatta mtetezi. Mimi ningependa kuonya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Ningependa kuonya Sakaja kwamba Sakaja, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Arap Ruto anakutumia na anakutumia kufurusha Deputy President Rigathi Gachagua kutolewa kama Deputy President. Na nataka nikukumbushe kitu rahisi na ujue kwamba wewe pia Gachagua akienda, wewe anza kufunga virago zake ya kuenda kutulia kwenu. Wewe ndio kuna kiherehere ya kwamba nyinyi ndio washahidi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nataka nikukumbushe. Leo hii uko governor wa Nairobi kwa sababu Geoffrey Rigathi Gachagua na kura ya Wakikuyu. Tulikuwa na Polycarp Igathe, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka. Wakikuyu wakaacha Polycarp Igathe ambaye ni Mkikuyu mwenzao, wakakuchagua wewe. Sasa umegeuka, sasa unaruka. Nataka nikuhakikishie free. Baada ya Gachagua anza kupanga virago ya kuenda nyumbani kwa sababu hakuna mtu atakupigia kura. Na hii nataka nikuambie uwazi. Kwa sababu Ruto ni rais wa Jamhuri wa Kenya. Lakini hana wafuasi hapa Nairobi ambaye anaweza kukuchagua Johnson Sakaja kama governor. Hiyo ndio kweli ya mambo. Ni ngumu sana. Ni ngumu. Ni ngumu chaguliwe tena mara ya pili kama governor Nairobi. Ndugu yangu, usijaribu kuharia sahani ambayo umekulia. Usijaribu. Sakaja, kumbuka ya kwamba hao Wakikuyu ambao leo unawadharau, hao ndio walikuchagua. Polycarp Igathe ilipelekwa nyumbani na Wakikuyu wenzao. Kwa sababu gani? Walikuamini chini ya uongozi wa William Ruto. Kumbuka Mike Mbuvi Sonko. Sonko alishinda Kidero mapema kwa sababu gani? Kura ya Mukamba na kura ya Mkikuyu. Alishinda mapema kwa sababu ilikuwa ni Polycarp Igathe na Sonko na Uhuru Kenyatta. Mukashinda Kidero. Leo hii mnadanganywa sasa na Ruto kwa sababu ni rais. Ruto pia ako kwa safari, anaenda nyumbani. So kama wewe pia uko kwa safari ya Ruto, ingia kwa safari ya Ruto muende nyumbani. Huwezi chaguliwa 2027. Nataka nikupee ukweli ya mambo. Number 1, ODM utakataliwa. Number 2, UDA is no longer. Hiyo inaenda, hiyo ni chama ambayo imekufa, inaendanga kiendanga. So vile UDA inakufa ndio Sakaja anakufa. Number 3, wewe uonekani, umeogopa wapiga kura ambao walikuchagua. So ni nani huyo atakuja kukuchagua tena? Ingekuwa vyema Johnson Sakaja ukumbuke ya kwamba Usitumike kama wale wabunge wa Mount Kenya ambao sasa wanajuta. Wanajuta. Ijapokuwa kuna reverse, wangekuwa na reverse wangerudisha nyuma Gachagua, angetolewa. Usikubali kutumika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya kwa manufaa ya Mheshimiwa Rais William Ruto. The first time Mkikuyu naenda kukua governor hapa Nairobi, Mkikuyu na Mkamba. Na hii wale ambao wanajua wana control Nairobi, kucontrol Nairobi imeisha. Kwa sababu kweli ya mambo tuko na Tim Wanyonyi, tuko na Johnson Sakaja. Tuweke wote kwa meza. Sakaja ni kama giza, timu ni mwangaza. So ni wapi unaingia na Tim Wanyonyi? So hapo ndio nakwambia wewe unapoteza muda wako. Ungekuwa governor mjanja, ungeshikilia Wakikuyu, wao ndio watakurudisha. Lakini kama kuna mtu anakudanganya, tuko na godfather ya Rais William Ruto, uko na godfather ya Mheshimiwa Raila Odinga, my friend, vitu ni tofauti kwa ground. Mambo imebadilika. Siasa ya Kenya imebadilika Sakaja. Kama unategemea godfather ambaye ni mwanasiasa, huyu mwanasiasa 2027 unaenda naye kulima naye kuku ama kufuga kuku ama kulima shamba kwake nyumbani. Kuwa na heshima, kuheshimu jamii ya Wakikuyu waliokuchagua, waliowacha mtoto wao. Waliacha Polycarp wakachagua Governor Johnson Sakaja. Leo Sakaja ndiye akona shahidi namba moja jinsi Gachagua ameiba. We mwenyewe unadaiwa kuna nyumba ambayo unamiliki South Africa. Unadaiwa. So ikiwekwa bayana upatikane wewe pia uko na Anglo, uko na kasfa, utakuja kuambia Gachagua nini? Wanasiasa wote wa Kenya ni waizi, itapokuwa degree ya wizi ndio tofauti. So wewe si meupe, utuambie sasa Gachagua ndio mwizi, wewe ndio uko na ushahidi ya kutosha. My friend, viongozi wa Kenya ni waizi wote, ijapokuwa hizi ndio tofauti, degree yao ndio tofauti, level ya uizi ndio tofauti. Kuna wale wanaiba hautapata evidence. Kuna wale wanaiba evidence ziko. So Mheshimiwa Sakaja, heshimu naibu rais Rigathi Gachagua, hata kama njama yenu ni kuondoa, lakini the reality Wakikuyu walikusaidia zaidi wakakuchagua. So kama kuna mtu anakuadaa ya kwamba 2027 ndio chaguliwa kama governor Nairobi chini ya chama cha ODM ama chama cha UDA, my friend, anza kujipanga kuenda kwenu. Heshimu Wakikuyu. Usikuwa na kimbelembele ya kwamba wewe ndio kuna ushahidi. Usikuwa na kimbelembele Johnson Sakaja. Kuna siku moja utatamani Wakikuyu. Kwa mjanja kama Sonko, lakini kama ujanja itakushinda utajuta. Jambo langu la pili, nataka kuambia wabunge wa Mount Kenya. Wahenga walisema ya kwamba mtoto akililia wembe mpe. Mulipewa wembe kwa sababu mlikuwa mmelilia wembe kwa William Ruto muda mrefu. Kuna watu walidanganya Kindiki Mount Kenya East ya kwamba Gachagua akiondolewa watapewa kiti ya deputy president. My friend, mtajua kwa umbwa ni nje, na jinsi umeanza kujua kwa umbwa na nje. Sai munalia, munalia nini? Sai mnanisikia mkitajataja, oh, tangu mpeleke motion kutolewa Gachagua, mnasikia jina la Gladys Wanga, mnasikia jina ya Anne Waiguru, mnasikia jina ya Raila Odinga. Hamukujua. Hamukujua. Hizi ndio vitu ya kwamba kabla kutimua ndugu yako, anza kufikiria mara mbili. Waswahili wanasema afadhali nusu sare kuliko sare kamili. Afadhali Gachagua huyu mbaya ambaye ni mtoto wenu kuliko sasa mnaenda kukosa deputy president na mtakosa president forever kwa sababu jinga yenu.
Iko sawa hiyo.
Hiyo ni jinga yenu nyinyi mtaka.
35 years wakiwa kwa serikali
Sisi tumewatetea nyinyi ambao viongozi ambao mmechagua ambao hamna akili, mnatimua naibu rais. Sasa mnalia kwa corridor, mnalia kwa TV, mnalia kwa vyombo vya habari, hamkujua. Mulijua. Kwani unafikiri William Ruto ni mjinga? Sasa atoe Gachagua, yeye pia kama rais pia arudishe kitu Mount Kenya, kwani amerogwa? My friend, kwani unafikiri Ruto ni mlevi? Ruto si mlevi. Hizi ni vitu lazima mjue. Msipojipanga,
watapangwa.
hawa watu wa Mount Kenya, hawa wabunge walidharau Uhuru Kenyatta, wakakuja tena wakadharau Gachagua. Sasa saa hii mnataka kudharau nani? Mtajijuta nyinyi mwenyewe na mtateseka nyinyi mwenyewe. Iwapo naibu rais, iwapo Geoffrey Gachagua ataondolewa, iwapo Geoffrey Gachagua ataondolewa, my friend, Mount Kenya kwisha mambo. Sahau, sahau. Kwa hii miaka 3 sahau. Yule mtu atatimuliwa wa pili ni huyu Machungwa.
Yeye pia ako kwa njia, chuma chake kimotoni. Sasa hii ukiangalia Ndindi Nyoro anataka kuondolewa kama chairman wa budget katika kwenye parliament kwa sababu gani? Hakuweka signature yake ya kuondolewa Gachagua. So hizo ndio siasa. So hizo ni jamaa yenu mwataka kuleta Mount Kenya. Tunajua kitambo. So wale wabunge Mount Kenya East, mujipange kivyenu. Hakuna mtu aliyewatuma kuondoa Gachagua. So nyinyi na Kindiki, hakuna mahali Kindiki inaweza ingia katika kwenye ulingo wa kisiasa Kenya. Kindiki ni mtu akupangwa. Ngoja Kindiki pangwe milele milele daima. Hana nguvu na hana uwezo. Jambo langu kwa Kikuyu, jamii ya Gema community, jamii ya Bantus, tusipojipanga, kwa sababu kama ni kura tuko nayo kushinda Nilote, hiyo tumewashinda. Imefika wakati turudi kwenye drawing board, tupige hesabu kama Bantus, tuwachane na hawa watu ambao wanatupora, ya kwamba tuanze kujipanga na kujipanga na kuleta viongozi wapya. Angalieni ya kwamba kama mtu kama aliyekuwa jenerali wa chama cha UDA Mheshimiwa Cleophas Malala, Malala anahangaishwa na Mudavadi. Swala ambalo ninauliza Waluya, yaani kama kuna kiongozi ambaye anajitokeza kuongea kwa niaba ya Mluya, Mudavadi na Wetangula wanamhangaisha. Wale ambao wanahangaisha Cleophas Malala, waachana na Malala. Nyinyi kazi yenu ni kukula serikali, lakini hakuna faida. Nataka kuambia Waluya mahali popote mlipo, msimame nyuma ya Mheshimiwa George Natembeya. Msimame nyuma ya Mheshimiwa George Natembeya kama mnataka kuenda mbele kama jamii. Kama mnataka kukua na uwezo na usemi katika kwenye serikali, msimame katika nyuma ya Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Na sisi kama watu ya Mlima Kenya tuko tayari kusupport Muluya akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya. Tuko tayari. Tuko tayari ku make sure William Ruto is a one term president bila chochote. Na tutamuiba Ruto saa 12. Ruto tutakuwa tumeshinda kura milioni 15. Ruto akona kura milioni 2 peke yake hapa Kenya. So Bantu lazima tujipange. Na hii ninatuma Waluya, mahali popote mlipo, mahali popote mwanze kujipanga nyuma ya gavana wa Trans Nzoia. Huyo ndio mkombozi na huyo ndio rais wa sita mtarajia mwaka wa 2027. Asanteni sana.
Lakini Mudavadi ni